Tarehe 26, kuna wiki kama mbili za rasmi ambazo zitakuwa zimesimama. Baada ya hapo tunakwenda kwenye tukio. Fadhili Majiha atapewa bondia ambaye ni surprise umesema.
Yes.
Lakini naamini nyinyi mtakuwa labda mnafahamu ABCD za huyo mtu anayekuja. Maandalizi sasa yanayofanana na huyo mtu yakoje kwa Fadhili Majiha kwa sasa?
Si watu dharau mechi, na huwa tunachokifanya tunaandaa kambi kulingana na eneo ambalo yeye atafight. Kama hali ya hewa ya Kigoma, kama hapa tupo Kigoma, tumekuja kuangalia kwamba je, atakuwa mbali na eneo ambalo lina vurugu zaidi. Tumekuja kuangalia maeneo ambayo itakuwa ni rahisi kwake au ni rafiki kwake kufanya maandalizi. Na kama nilivyotangulia kwamba yeye yule huwa maisha yake ni mazoezi. Lakini inapokuja swala la mechi sasa, kunakuwa kuna vitu vya ziada. Kwa hiyo maandalizi yako juu sana. Yaani sisi tumekuwa na maandalizi kwa sababu tulikuwa na pambano moja ambalo lingekuwepo kabla ya hapa ambalo lilikuwa lifanyike nje. Bahati mbaya na unakumbuka.
Uliniambia
Bahati mbaya likavunjika. Kwa hiyo yeye yupo kwenye maandalizi muda wote. Kwa hiyo hata ilivyokuja makubaliano na Mafia hapa kati imemkuta kama ana wiki moja baada ya ile pambano kuharibika. Kwa hiyo still alikuwa yupo camp. Yes.
Fadhili Majiha amekuwa na ndoto kubwa kwa Naoya. HB mnamsaidiaje kufikia ndoto hii?
Brother, kila siku sisi tuna fight kuhusu Naoya kwa sababu inafikia wakati anaona kama tuna msuguano management na yeye kwamba kwa nini msiniletee huyu? Na tukwambie tu mpaka tumefikia hatua ya kumtuma Mr. Auchi kwenda kumtafuta Naoya kama inawezekana, lakini management yake nayo bado inaleta shida kidogo, lakini tutamleta bondia ambaye atakuwa na hadhi ya Naoya, kwa sababu sisi sasa hivi tunajaribu kuangalia hata rangi. Hatuna maana ya ubaguzi, lakini tunajaribu kuangalia rangi. Inauma sana kumuona Mwafrika mwenzio anapigwa ngumi, anadondoka chini. Of course ni mchezo, lakini tunaenda mbele kwa sababu tushavuka ile hatua ya Tanzania, tumeona kama hatuna ushindani zaidi. Tupo Afrika sasa, tunafikiria nje ya Afrika. Kwa hiyo Naoya bado management yake inatusumbua. Tunasumbuana sana na tunasumbuana sisi kama sisi kwa sababu kwanza kampuni ya kuweza kumlipa Naoya, unajua yule ni bondia ambaye sasa anahitajika kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunatafutana humu kwenye mikanda humu. Tuvizie kamkanda kake na sisi tuangalie sisi tumefika link ile, tuende kuangalia akiwa na kadefend na sisi tu apply pale. Kwa hiyo tunamtaka sana kwa sababu tunamtaka kwa ajili ya kutafuta kulipiza. Unajua mara ya mwisho alipigana naye ikatokea figisu figisu kama unavyojua nje. Kwa hiyo kile kitu kinamuuma sana champion, kinamuuma sana. Yeye anasema itakuwa ni dhambi kustaafu kabla hajapigana na Naoya. Ikishindikana is a God's plan. Basi lakini we try our best. Yeah.
Kwenye mchezo wa soka tayari mkono wa mama umeonekana. Nikisema mkono wa mama namaanisha mkono wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kule kuna goli la mama. Lakini huku kumekuja kwenye ulingo wenu wa ngumi mmetuletea kitu kinachoitwa knockout ya mama.
Knockout ya mama, yeah.
Na sasa mabondia wa Kitanzania wakiwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania wakifanya viedi wamekuwa wakitunzwa wakipewa heshima ya mkono wa mama, na hii imechagiza mabondia sasa kuangalia ngumi kuwa ni mtazamo mwingine zaidi. Tunakwenda tarehe 26, namna ambavyo unaona mkono wa rais umekuwa ukisupport mchezo wa ngumi, unaweza kusema nini kama wewe ukiwa sehemu ya wazalishaji ama wasimamizi wa mchezo wa ngumi mkimsimamia Fadhili Majiha?
Kwanza ili wazo nadhani sijui lilitoka kwa nani, wewe Mungu akubariki. Lakini unavyojua ile michezo ni ajira. Na mchezo wa ngumi unaitwa mchezo. Mchezo wa mpira unaitwa mchezo. Kwa hiyo tena bora hata wa mpira watu wanakimbia 21, hii unakuta watu wako 22, 12 wanawakilisha taifa. Lakini kuna mtu mmoja anawakilisha taifa. Kwa hiyo nadhani hii ilichelewa. Kama hajakosea, ametumotivate kwa kiwango kikubwa sana, na watu wengi sasa hivi wanafanya mazoezi asubuhi, mchana na jioni, wanatafuta ile, kwa sababu achana na pesa, yani ile heshima ya kuonekana mama amekutambua ndio kitu. Unakumbuka champion siku zote toka mwanzo tunaanza ku fight WBC ile ile, alikuwa anasema mimi natamani mkanda wangu uende kwa mama, yani ukakae tu, yani ionekane, yani mama aone kuna kijana wangu amefanya kitu fulani hivi. Kwa hiyo tendo la knockout ya mama, basi hata kwa sababu mama yuko busy sana, indirect tayari Majiha atakuwa ameshamfikishia mkanda mama. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli sisi watu wa management, sisi wa boxing promotion, mabondia wenyewe, kimekuja kuongeza chachu fulani, na utaona sasa hivi kuna mtikisiko uliotokea nyuma Ule mtikisiko unaonekana umefutika.
Kabisa.
Japo kuna upungufu, lakini umefutika kwa sababu huu mkono wa mama umekuja kumotivate Kwa hiyo niombe tu kwamba hili lisiishie, yani lisiishe, liendelee kuwa hivyo, na tutaona hawa wawakilishi wa nchi watakuwa ni wengi zaidi. Wale walikuwa wanafanya mazoezi, unajua kuonekana na mfalme kitu kikubwa sana. Kwa hiyo yupo ulingoni, hayupo ulingoni, lakini ukiambiwa ni knockout ya mama direct umekutana naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunashukuru sana kwenye boxing industry.
Kuna dhana zinazungumzwa kwenye jamii hasa ya wadau wapenda mchezo wa masumbwi ama ndosi na kozi na majina kama Wapo ambao wanaamini kupiganisha mapambano makubwa siku moja inaathiri kiwango fulani cha ukuaji wa mabondia, wa mapromota na mchezo wenyewe kwa Tanzania.
Yes.
Tumeona tarehe wakati mwingine zinagongana za mapambano kadha kadha. Mfano tarehe 26 tu hiyo kuna fight pia Kagera ambayo chini ya Meja Semunyu, lakini Dar es Salaam tutakuwa na fight ya Mafia. Tarehe 28 inasemekana Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni. Tarehe 31 Ibra Class chini ya Feroz nao watakuwa na tukio ile. Picha ya kwamba leo kuna tukio moja na kuna tukio lingine, kwako unaizungumzaje kama promoter, inakuza ngumi, inachangamsha ngumi ama ni ushindani usiokuwa na lazima?
Hapana, ule ni ushindani ambao ni wa lazima vile vile, kwa sababu kwanza tukumbuke hawa mabondia wamekuwa hawapati platform. Kwa hiyo hawa mapromota ambao wametokea kufanya hizi platform, I mean kufanya mapambano kwa staili hii, mimi nawapongeza kwa sababu sasa unajua tuna mabondia zaidi ya 400 kabla ya takwimu ya mwaka jana. Inategemea na leseni zao zime expire au bado zipo. Sasa hawa watu wakiwa wanapigana mara moja kwa miezi 6 au sisi promoters tukaa tunaandaa pambano moja baada ya miezi kadhaa, unafikiria wengine katika mzunguko watafikiwa lini? Lakini hili tena unalosema la mabondia wengi ambao wana uwezo wa aina sawa kupigana kwa siku moja, ile ndio sawa. Sasa ndio mnaangalia sasa nani zaidi. Kwa hiyo bado ni kitu kizuri tu kinakuza. Nitakupa mfano hata kwenye upande wa football.
Sawa.
Anaweza akacheza saa 10 Simba, saa 12 au saa 3, saa 4 akacheza Yanga, na bado watu wana enjoy tu. Kwa hiyo ni ladha ambazo ni tofauti ambazo kwenye boxing ndizo tunazohitaji kwamba sasa inaonekana Tanzania ni home of boxing. Na boxing industry sasa inakuwa kwa maana hiyo. Kwa sababu sio ile mnapigana mnalala mnasahau, kama kuna mchezo wenyewe mnarudia tena wakati mwingine. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo ni kwamba uongozi wa TPBRC sasa unaonekana umefanya vizuri kiasi kwamba mapromota sasa wanaandaa mara kwa mara. Unajua zamani tulikuwa tunaandaa kila baada ya miezi 3.
Ndio.
Lakini sasa hivi unaona watu within a one month mapambano manne, matano, mangapi. Achana na haya ya chini ambao madogo madogo ya Mburahati ya wapi ambao hata sisi tumekuwa tukiandaa under carpet, nadhani wewe unafahamu.
Mno.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Ni sasa hili swala lingine tena nikazie kwenye upande wa mapromota, boxers wengi kupigana kwa siku moja. Ukiweka main card mmoja, ukikwambia huku chini umetokea nyanya, alafu juu ndio umekuja kutokea. Kwa hiyo ni kila mtu anataka nini, ila ni ladha nzuri kwa wakati mmoja. Nitakukumbusha.
Naam.
Role model wangu Semunyu aliweka pambano Kijitonyama pale ambayo ilikuwa the same. Ile siku unaikumbuka, unaiona ilikuwaje? Ilikuwa vizuri sana, Na nadhani kwangu mimi ndio pambano bora la mwaka.
ilikuwa ya moto sana.
Yani
kabisa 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 kwa mwaka 2024.
Yes, ilikuwa 2024.
Kwangu mimi fight bora zaidi.
Kama kutakuwa na pambano bora la mwaka la maandalizi, ile ndio pambano bora.
Labda tarehe 26
labda sasa hii 26 kwa sababu haijaisha kwa sasa hivi tunaongelea kilichopita lakini kinachokuja ndio bora la mwaka Yeah.
kabisa, kabisa.
Kwa hiyo sisi tukufanya hivyo, ila I'm sure tunaenda kuvunja rekodi kwa kupitia Fadhili Majiha akiwa main card. Tunaenda kuvunja rekodi tarehe 26.
Hii tarehe 26 Fadhili Majiha main card
atakuwa main card. Kama hakutokuwa na mabadiliko itakuwa ni hivyo. Sasa sidhani kama itakuwa tofauti kwa sababu Tanzania One anakuaje sasa? Sio main card, yani ladha yake. Lakini bado inaweza ikawa hivyo. Sasa matokeo yake tunaogopa ile kusema tutakaa na waliandaa pambano. Unaweza katokea kama ile aliyotokea Ibra Class, alikuwa ni main card. Baada ya pambano la Fadhili Majiha na Bongani Mahlangu watu wakaondoka.
Kabisa.
Ushaelewa. Kwa hiyo kuna kitu cha msingi pale.
Na mwisho kabisa ni kuacha upumzike. 2024 sio mwaka mzuri kwa HB Sadick Boxing Promotion. Hamjatupa vitu vingi sana, japokuwa ulikuwa unatupa mipango mingi sana. 2025 tutegemee nini kwa HB Sadick na kwa Fadhili Majiha?
2024 kwetu ulikuwa mwaka mzuri kwa sababu tumedefend, unajua WBC.
Mara moja tu kaka.
Alafu tumedefend WBC na tumevuka Tumevuka malengo yetu kwa sababu shida yetu sisi twende kwenye silver belt.
malengo. Oh, kabisa.
Ehe, kwa hiyo kwetu sisi as a HB tumefanya vizuri kwa sababu ukumbuke kipaumbele chetu ni Fadhili Majiha.
Ndio.
Kwa hiyo anapokuwa katika peak ya mafanikio kwetu sisi imekaa sawa. Kwa hiyo mwaka huu tumeachieve malengo yetu. Ehe, alafu tukabaki tunaangalia wengine wanaendeleaje. Sisi tukija tunakujaga na disaster. Kwa hiyo 2025 is a disaster kwa sababu tunaangalia wengi wanafanya nini, ila tulikuwa na mapambano ambayo yalikuwa katika kupitia uongozi wa TBRC, lakini tulikuwa tuandae, ila tulivyoshindwa tukapitia kwa watu ambao wamepata platform. Kwa hiyo kwetu haukuwa mwaka mbaya, tumeachieve.
25 tutegemee nini?
25 itakuwa ni mwaka ambao sasa utakuwa ni mgumu zaidi kwa mabondia wengine kwa sababu tutafanya wanda.
Kweli?
Yeah, tutafanya wanda, tumechoka sasa, tunakaribia kuchoka kupiganisha bara letu ili hivi. Sasa tuhame sasa, tuchukue watu wengine, haijalishi rangi zao. Kwa hiyo kuna kitu kitakachokuja 2025, either HB wenyewe, either kwa kushirikiana na makampuni, kwa sababu kitu usichokijua sisi promoters tunashirikiana kupitia kwa rais wetu Mopao, tunashirikiana, tuko vizuri tu. Kwa hiyo tukiona kama kuleta watu wa nje ni ngumu, basi tutatafuta venture, tutafanya venture, tutaangalia tufanye kitu ambacho kitaleta maana ya disaster.
Au sio?
Yes.
Bwana, mimi nashukuru kwa muda tuliotumia kuzungumza, lakini ukizungumza kwa mtazamaji wangu, ukizungumza HB inamaanisha ni Hamisi na Baraka.
Baraka, yes.
Lakini hapa nipo na Baraka.
Ndio.
Na hapa Hamisi hayupo.
Hayupo Hamisi.
Kwa hiyo Sadek Boxing Promotions ni taasisi ambayo ina dili pia na masuala ya kukuza vipaji vya mchezo wa boxing. Na kwa wao wanamsimamia Fadhili Majiha, lakini pia wanaye binti bondia wa kike miongoni mwa bondia bora kabisa ambao tunao Stumai Muki, pia yuko kwenye chini ya usimamizi wao. Lakini pia hawa ni kampuni ambayo wanajihusisha na vitu mbalimbali tofauti na mchezo wa boxing. Pia hawa ni vijana wa Tanzania ambao wanamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu, na wao kuchukua nafasi ya kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali ya kilimo, lakini pia maeneo ya utalii. Umeshuhudia kule Karagwe wamekuwa wakifanya vitu vikubwa na vimeonekana siku si nyingi walifanya kitu kikubwa sana na tukaona dunia ikaona. Kwa hiyo ni matarajio yetu makubwa 2024 imeisha salama na wao kwao ni mwaka bora kabisa, kwa sababu Fadhili Majiha ametetea mkanda wake, lakini 2025 ametoa taarifa kabisa kwamba itakuwa disaster, itakuwa ni janga kwa watu wengine. Tutashuhudia ule ubora wa matukio makubwa. HB Sadek Boxing Promotion ni miongoni mwa taasisi zilizofanya mapinduzi makubwa kwenye kuandaa matamasha ya mchezo wa boxing Tanzania. Ukimtaja Semunyu basi utacha kumtaja HB, na sasa tunaye Mafia naye amekuja kama surprise package kwa 2024. Mungu ajalie tumalize salama na tuingie 25 salama. Nikutakie mafanikio kaka Baraka, mimi nimemaliza hapa.
Asante na kushukuru.
Amina sana. Kutoka Kigoma, mimi ni Sike.